Umai realize sisi Wakenya wenyewe ndio tunaongoza, sisi Wakenya wenyewe ndio tunachangia ufisadi endelee. Usiseme tu ya. Unasema unashika kitu.
Na hapo kuna mahali nashika na kuna mahali sijaelewa mzuri.
Usikuwe mwanafunzi, unaona mwanafunzi mzuri unasema tu ya kama ume understand. Usikuwe unasema ya na hujashika kitu.
Na just bas.
Namaanisha hivi, sisi Wakenya wenyewe ndio tunaongoza maandamano, tunachangia ufisadi endelee kwa sababu tunataka vitu za bure. Tunataka vitu za bure wakati hatujui hizo vitu za bure zimetoka wapi. Kiongozi saa hizi huoni kiongozi wakitembea kiround wakitoa pesa, lakini wakati itafika wakati wa kampeni, wakati wa kampeni inaanza, unaona wanaanza kutembea kwa nyumba kwa nyumba wakipeanga, wakitoa shilingi 100 100. Wewe umewahi realize hiyo shilingi 100 100 utakuja lipia kwa miaka 5?
Hapo sijawahi.
Hujai realize. Sasa realize kuanzia leo, ufisadi sisi Wakenya wenyewe ndio tunaongoza ufisadi.
Sijawahi jua kitu kama hicho. Yaani tunataka vitu za bure ndani moyoni mwetu.
Tuna hao vyo hao waheshimiwa hawa. Unajua sisi Wakenya ama sisi wa Afrika tukiamua tuseme kwamba hatutaki ufisadi na hatutaki vitu za bure na tunataka tuchague viongozi ambaye ni wachapakazi wa ukweli, tuna uwezo na tukabadilisha Kenya yetu ikakuwa ni Kenya yenye haki, demokrasia na uzalendo na umoja na ukweli na uhaki. Unasikia?
Ni kweli.
Nimekwambia nipigie makofi ya mwisho. Nimefanya kazi mzuri.
Umefanya kazi nzuri sana.
Sasa niletee maji ya kunywa kwanza nikunywe.
Umefanya kazi nzuri sana sana sana.
Mimi naongeanga vitu za ukweli bwana.
Kabisa.
Naongeanga vitu za ukweli, umesikia?
Na ni ukweli, na ni ukweli.
Kenya ili tukomeshe ufisadi inabidi tuache mambo ya Letee maji nikunywe bwana.
Ya bure. Wacha nikuletee maji kwanza.
Kenya ili tuache ufisadi ni lazima tuache kutaka vitu za bure. Wananchi wa Kenya sisi wenyewe ndio tunachangia ufisadi kuenea katika taifa letu la Kenya. Alafu baada mambo imeenda kuenda, mambo imeanza kuwa mabaya, mabaya imeanza kuwa makali, tunaanza kusema haki yetu maandamano one term. Tukitaka tusikue tunaenda maandamano damu zikimwagika mwa Kenya si ambaye tunaweza izuia. Tuache vitu za bure na tuchague viongozi ambaye ni wazalendo ambaye wanajali haki ya Wakenya.
Bwana ndugu yangu, shika kwanza maji uweze kukunywa ndugu yangu.
Nipe maji nikunywe ndugu yangu.